Zinazostahili mwanadamu wa karne ya 21. Wilaya yetu ya Mwanga ina maeneo makubwa matatu. Kuna milimani, alafu kuna tambarare ya mashariki ambayo iko huku mbele, na tuna tambarare ya magharibi iliyoko upande wa nyuma ya mlima ambayo kidogo inapata mvua zaidi. Tulikubaliana kwamba tuchangamshe wilaya yetu kwa kuhakikisha kwamba tunaiendeleza ili tuweze kufanya biashara. Tunaiendeleza iwe na miundombinu ya kisasa. Tukakubaliana kwamba tumekaa muda mrefu hatuna chuo cha VETA. Kubaliana tukijenge, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeshapata allocation ya serikali na kiwanja cha kujengea VETA maeneo ya Kisangiro. Kwa hiyo VETA hiyo itaanza kujengwa hivi karibuni. Tukakubaliana tena ili tuweze kuongeza mzunguko wa fedha katika wilaya yetu, tunahitaji kuwa na facility ya stendi ya kisasa kama zinazoonekana katika maeneo mengine. Tunashukuru kwamba mchakato uko mbali kabisa, tunakaribia sasa kuanza kazi hiyo ya ujenzi wa stendi ili tuwe na stendi ya kisasa kuongeza mzunguko wa fedha. Lakini tukakubaliana kwamba tunahitaji huduma za hospitali za kisasa zaidi. Tunashukuru sana Kanisa Katoliki kwa sababu mojawapo ya zahanati amini vituo vya afya vinavyotoa huduma nzuri sana, kituo cha afya cha Neema ni cha Kanisa Katoliki, na kwa kweli tunapata huduma nzuri sana. Lakini tukakubaliana kwamba tupate hospitali ya kiwango cha juu ambayo hapo baadaye itakuwa na chuo cha waganga na wauguzi. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata hiyo, tumeanza ujenzi pale Mwanga mjini, na sasa hivi baadhi ya majengo yako kwenye hatua ya kupaua sasa.
Amani, tupendane, uwe mkamilifu katika dini yako. Mambo ya kununua watu, bribing people is over. Haipo ya kupewa vibahasha bahasha, ya kupewa si vitu ili uwe Mkristo wa vitu. Mimi sisimamii kanisa la Same ambalo linasimama likisubiri lipewe. Hakuna. Watu wangu wana uwezo, mna uwezo wa kuweza kuhangaika kutoka jasho na kuishi imani yako sawa sawa. Kama unanunuliwa, kama vikanisa vingine tumeviona vikanisa ambavyo vinadanganya watu, halafu wetu wanaweka ni mkeka likaratasi hapo, nylon unapaka mafuta pale, alafu unaambia watu wakimbie. Ukiwa wa kwanza unajislide, una slide kule, alafu mwingine na mwingine na mwingine hivyo hivyo. That time is over. Alafu eti unapata uponyaji. Hiyo kitu hakuna cha uponyaji namna hiyo. Na kinyume chake unazidi kuwa maskini wa kuonea huruma, na watu wamekufa, wamekuwa wamevunjika vunjika miguu, wamekanyagwa kanyagwa kwa sababu ya ujinga wa imani. Ujinga hapa, ujinga wa roho. Eti utakwenda kwa kuteleza kwenye nylon. Halafu mtu mzima na akili zake anaenda. Mtu mzima anaenda anadanganywa so easily, so easy, easily. Si unapona, utapona wapi? Kama utoki hapo na magonjwa nini? Majeraha ni uponyaji.
Maeneo nje ya Mwanga, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, na kwa kiwango kikubwa imekuwa ni shule ambayo inategemewa sana kwa wanafunzi ambao wanasoma masomo ya sayansi. Lakini ukiacha swala la elimu, ndugu zetu hao wanatoa msaada mkubwa sana kwa jamii ambayo inatuzunguka. Hapa tumeona amewekeza kwenye elimu, lakini tumeambiwa Kimisini hapo jirani, jamii hii imeweza kuweka kilimo ambacho kinasaidia watu wengi hasa katika kujifunza namna bora ya kufanya kilimo bora kisichotumia kemikali. Lakini ukiacha hapo, wananchi wa maeneo hayo Jipe huko na Kimisini, na mheshimiwa wa Jipe yuko hapa, naweza kuwa shahidi. Wananchi wengi wamesaidiwa hasa kwenye maeneo ya makazi na taasisi hii kwa serikali kwenye wilaya hii. Nichukue fursa hii kusema nimefarijika sana kuweza kuwa na taasisi ambayo inashirikiana na serikali au yale majukumu au mambo ambayo yalikuwa yaweze kufanywa na serikali. Jamii hii imeamua kuchukua fursa hiyo kuweza kusaidia serikali na kutoa msaada mkubwa wa jamii ambayo inatuzunguka. Na hii inaonyesha namna gani uwepo wao Ni muhimu na tutaendelea kuombea endelee kuwepo na kuzidi zaidi na zaidi.